Baada ya Simba kutoka patupu msimu huu pasina na taji lolote la ligi kuu ya NBC, ngao ya jamii, kombe la shirikisho la Azam na kuishia hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, wanasema msimu ujao, yani 2023 2024, wanaenda kufanya usajili mkubwa. Hii inaenda sambamba na kuwapunguza baadhi ya wachezaji na kuwaleta wengine bora. Simba wameshaanza kupitisha panga kwa wachezaji wao mapema, na leo hii wametoa taarifa ya kuagana na nyota wao Augustine Okrah. Wamechapisha taarifa ambayo inasomeka hivi: baada ya kuwa kwenye kikosi chetu cha msimu huu, Augustine Okrah hatakuwa sehemu ya timu yetu ya msimu ujao. Hii ni taarifa kutoka ukurasa rasmi wa Simba, lakini Ahmed Ally, msemaji wa Simba, na yeye amemuaga Okrah kwa ujumbe huu. Amesema rasmi tunatangaza kuachana na kiungo wetu mshambuliaji Augustine Okrah baada ya kututumikia kwa mwaka mmoja. Kila laheri Okrah Magic. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba, akitoa taarifa na yeye mara baada ya Simba kuachana na nyota wake Augustine Okrah. Nani atakuwa mbadala wake ni swala la kusubiri na kuona, na dirisha kubwa la usajili linafunguliwa msimu huu mara baada ya ligi kuu ya NBC kumalizika na zimesalia mechi mbili tu ligi kuu ya NBC imalizike kwa msimu huu wa 2022 2023. Tutajua Simba wanaenda kusajili mchezaji gani mwingine. Lakini Okrah atakumbukwa katika goli lake la kuwafunga Yanga katika mechi ya dabi ya Kariakoo ligi ya NBC kwenye ile sare ya goli 1-1. Okrah goli lake alitangulia kuwafunga Yanga na hadi akavua jezi, lakini baadaye dakika 45 za nyongeza zile zinaongezwa, Aziz Ki akasawazisha na mpaka mechi ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Na leo hii Okrah rasmi ameagwa ndani ya kikosi cha Simba.